Unajua, there is something you guys need to understand. Hmm? Kuna kitu tu moja mnafaa muunderstand. You see men, wanaume. Men, they don't heal by talking fast. Like, au si watu wa chochochochochochocho. No. Hmm? Unajua, these men, unapata tu mwanaume has gone through a lot. Hmm? Amepitia magumu like responsibility, load, la, yani amekuwa na a lot of things going through his mind. Hmm? So if that guy wants to heal, it's not through talking first. Unaona, most of the men, hata tu wewe niambie kwa comment section, mwanamume gani mwenye might be your colleague ama hata baba yako ama hata any kind of a male around you, ushawahi ona wenye umeinteract nao ashai kuambia ati we napitia hii bana, kuna venye niko hivi na hivi? They don't. Most of them ni kunyamaza, they don't speak out. Hmm? Na wakinyamaza hivyo wana feel that it's better I keep it a secret ama I keep it to myself than kuambia mtu, because they don't trust anyone. Unaona, they don't talk. Hmm? They believe ni kunyamaza ndo inaweza wasaidia. And if you for them to start healing, ama for them ukitaka waanze kuheal polepole, it's through trust, time na space. They always need trust, time na space. Na nikisema trust, time na space, what do I mean? Nikisema trust, they need someone mwenye atakuwa like atawapatia a listening ear, and they need someone they trust, someone mwenye hata if they decide to tell their story or to tell their problems, that person will not judge them, that person will not go and tell others, ama that person will not use their problems against them. Hmm? Most of them wanaogopanga vitu kama hiyo. So it's true trust. Wanafaa wa kutrust kabisa, yani wanaamini, wanafaa wa trust msee kabisa before they open up to that person. Unaona? Na when I speak about time, Wana need time. For example, amekosewa. Eh? Amekosewa maybe jana ama amekosewa leo. Give him time. Don't rush kuanza kumuuliza hey, pole ama sijui kusema nini. Maybe you are the one who has assaulted them, maybe you are the one who has wronged them. You don't need to go to rush to them and start maybe uanze kuomba msamaha, maybe uanze sijui kusema nini. Mm-mm. Mm-mm. Wana need space for them to heal. If you want that man to heal, give him space. Na nikisema give him space, usianze kumsumbua. Let him be by himself. Hmm? Mpatie time akae kivyake tu for at least like a week hivi. Because atakuwa bado anazi memorize vitu zenye amepitia, vitu zenye umemfanyia, like may for example mwanamke wake kwa nyumba, like a wife maybe amemtendea hii na hii, so atakuwa anazijaza tu, anazieka tu, zinajistore somewhere kwa akili yake, so anaziprocess. Most of them huwanga wananyamaza to process things, na wakiprocess hivyo, give them time na give them that space, usiwasumbue. Na pia nikisema give them space, give them space, usikuja hapo kuanza kuwa disturb here and there, usikuja hapo kuanza kuwauliza maswali za hapa na pale, ama kuanza kuwapigia makelele. That way you are not helping them. That way you are just adding salt into a wounded place. Like you are just adding salt kwa, yeah, that way you are just adding salt kwa nini, kwa kidonda, eh? Kidonda yenye already inakaa chungu. Hmm? Na pia tena the more unaendelea kumsumbua hivyo, the more unaongezea stress, eh? Unamuongezea stress. I need stress your time. Ana need time yake peke yake kuheal polepole. Na ana heal through aje? Ana heal through talking to someone mwenye anamtrust. Hmm? Si mtu yoyote tu mwenye obviously unajua kuna watu wengine huku nje, mtu akiamua a open up kwake, amwambie shida zake, watu wengi huwa wanaitumia against them. Watu wengi huwa wana time siku zenye maybe mmekosana kidogo, Na sasa hapo ndo wanakukumbusha shida zenye uliwaambia zote. Do you think it's okay to do such kind of thing to someone maybe mwenye mko very close? It's not good. The best thing to do is to help that person to heal. Help that person by giving him a listening ear, especially men. Give them a listening ear. Ukimpatia listening ear, ata open up very fast. Unajua, ukitaka mwanaume akuopenie, like akuambie everything zenye zinamsumbua kwa maisha yake na kenye kinamsumbua kwa roho yake, vitu zenye maybe amezibeba for the last one year, my dear, mpatie tu a peaceful mind, a listening ear and a space. Like, okay, mpatie tu a listening ear, yeah? Ukimpatia listening ear, my dear, ata open up kwako. Na unajua, for him to open up to you, lazima akuwe amekutrust, the way I said it. Lazima tu akuwe amekutrust. Unajua mwanaume asipokutrust, ni ngumu sana for him to open up to you. Ni ngumu sana for him to tell you whatever they are going through. Na wacha nikuambie, most of them huku nje wana go through a lot. They only need a space, they only need a listening ear. They need to talk to someone that they believe that person will not use their problems against them, that this person will not go and tell others, will not go and now start meetings in other places, talking about the same issue zenye wamekuwa wanawaambia. Unaona? Hiyo ndo maana unaona most of them wananyamaza. They don't talk. Okay, let's talk about women. Wewe, mwanamke, for her to heal. For example, umemkosea ama tuseme bwanake amemkosea, ama tuseme amekosewa maybe na mzazi, maybe it's a lady amekosewa na mzazi, amekosewa na bwanake, boyfriend, whatever. I'm telling you, for her to heal, she talks. Mwanamke anaongea. Na akiongea hivyo, ana let it out. Unaona? Ana let ile hizo stress zote zenye zimekuwa zinamsumbua, anazi let it out, anazi let them out. Like sasa huyo nayo kwa mwanamke huyo naye sasa mwache tu aongee. Na ukue pia hapo tu as a listening ear. Ye sasa atachagua mtu yote, yeye anaenda toka, unaona wale marafiki sasa, watu hata anaweza fika salon, Anaenda salon maybe kusukwa, na ikajikuta kwamba through their conversation hapo kwa salon, hizo udaku zenye zinaendeleanga salon, unampata tu ana open up. Hataki kujua ana open up to who, because for her ana believe ama ana feel mimi kuongea ama kui let it out, hapo ndo mimi healing yangu inaanzia hapo. Hapo ndo mimi na heal. Unaona? So for them ni kuongea, au si wa kuikeep, au si watu mtu anasema tu acha nimeiwekea kwa roho, acha tu nikanyagie, nitakuja kuisema baadaye, ama nitakuja nitafute mtu mwenye na believe anaweza niamini na mwenye na believe hataweza kuitumia vibaya against me, so I better keep it. They don't. Mwanamke hata keep. Mwanamke will speak it out. Mwanamke will let it out. Speaking out of experience. Mimi pia, I'm telling you, mimi I can't keep things by myself. Nimekosewa, I'll speak it out. I'll speak it out. Na mostly for me, I always call my mom. Mtu wa kwanza mwenye tu nikikosewa na msee yote ama maybe a boyfriend, whatever, the first person to reach out to inakuanga my mama. My mom will be the first person to get everything. My mom will be the first person kujua chenye kinaendelea kwa maisha yangu. So unaona sasa different ya mwanamke na mwanaume, kuheal kwao is different. Like sasa mwanaume nimewaelezea the way they heal. Hawa heal hiyo faster, like au hawaongei. They don't talk for them to heal. They keep. Kuna some conditions for them to heal. For them to let whatever they're going through could let them out. For them kuongea na msee, they have conditions. And when it comes to women, It's different. Au sasa ndo waongea. Wao umemkosea saizi, next minute amepatana na mtu yoyote hapo kwa barabara, story imebamba. I'm telling you, she will let it out. She will talk. Anaongea sana na hata ajali anaongeleshanga nani. Unaona? Ndo naonanga wanawake, for them to heal is very easy. Wanaume wana die with things. Most of them wana die with a lot of things in their heart. They don't speak. So umepata difference ya mwanamke kuheal na mwanaume kuheal. Yes, if you want to get more insight about men mental health, about mental health between men, because I'm balancing. I always talk about men mental health issues. Na I also talk about women because I'm balancing the inaitwangaje, kubalance situation. Eh? So if you want more insight, don't forget to hit that subscribe button. Now hit your bell for more to be notified, like for more notification. Unaona? Na pia drop a comment if you feel nawaambia ukweli ama hapana. How do you think? Like what do you think about this issue? Otherwise, bye.